Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Nina azma ya kwamba nitashikilia kile ambacho Kristo alikufa ili nikipate, na kama alikufa ili nifurahie maisha yangu, sitatembea nikiwa nimeweka kichwa changu chini huku nikiwa na huzuni kila wakati, eti kwa sababu kila jambo katika maisha yangu haliendi jinsi ninavyotaka liende. Sijui kama kuna mtu hapa usiku wa leo ambaye anahitaji mwanzo mpya. Amen. Basi usiku wa leo tutazungumza kuhusu kushinda maisha yako ya zamani. Lakini ningependa kuanza kwa kuwaelezea mambo machache kutoka kitabu hiki. Winston Churchill alitoa kwa ujasiri hotuba ya mstari mmoja mbele ya Waingereza wenzake. Duru zinasema kwamba Churchill alisimama mbele ya umati uliokuwa kimya wakati wa kipindi kibaya zaidi cha vita vya pili vya dunia. Sasa huyu hapa anaenda kutoa hotuba wakati wa kipindi kibaya cha vita vya pili vya dunia. Umati huo ulingoja kusikia neno la hekima ambalo mtu huyo mashuhuri alitaka kusema. Na alisema tu, kamwe, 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 kamwe usikate tamaa. Kisha akageuka na akaketi chini. Sasa unajua baadhi ya wataalamu wanasema alisema zaidi ya hayo, lakini wataalamu hawa wanasema hakusema zaidi ya hayo. Kwa hivyo mtazamo wao unaambatana na ujumbe wangu, na hivyo basi tutasema tu kwamba hakusema zaidi ya hayo. Lakini hata kama alisema zaidi ya hayo, maneno hayo ndiyo watu wanakumbuka alisema. Na unajua ni rahisi kukata tamaa. Nataka tu niwaambie kwamba ni rahisi sana kukata tamaa. Huhitaji nguvu, na mimi sihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu maishani mwangu ili nikate tamaa. Mtu yeyote anaweza kufanya hivyo. Lakini Mungu hajatupatia upako wa kukata tamaa. Mungu ametupatia upako wa kuendelea kupiga hatua mbele na kuwa watu ambao anataka tuwe. Tutekeleze kile anachotaka tutekeleze na tuwe na kile anachotaka tuwe nacho. Mungu anataka tuwe na maisha mema ajabu. Alitaka sana tuwe na maisha hayo kiasi kwamba alimtuma mwana wake wa pekee afe kifo kibaya sana kwa ajili yetu ili tuwe na maisha mema na tuyafurahie. Napenda kwamba Yohana 10:10 inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele kiasi cha kufurika. Kwa hivyo ikiwa hufurahii maisha yako, basi kuna tatizo mahali. Huenda unaamini uongo wa shetani, uhusiano wako na Mungu si mzuri, au unajishughulisha na una wasiwasi kuhusu mambo mengi ya kila aina ambayo hupaswi kushughulika wala kuwa na wasiwasi nayo, kwa sababu kuwa na uhusiano na Mungu kunamaanisha kwamba hatuhitaji kuwa na wasiwasi ikiwa kweli tunaelewa uhusiano huo vizuri. Na naamini kwamba ikiwa hutakata tamaa, na huhitaji kuwa na kipawa sana au kuwa mwerevu sana, ikiwa utakataa kukata tamaa, utafaulu katika kile ambacho Mungu anataka utekeleze kwa ufanisi maishani mwako. Kwa hivyo hiki ndicho kitu kilichoandika katika kitabu hiki. Haijalishi wewe ni nani, uko wapi, umepitia nini, kamwe hujachelewa kuanza upya. Huenda hukumaliza masomo ya chuo kikuu na unajutia hali hiyo. Huenda hata hukuweza kwenda chuo kikuu na unajutia hali hiyo. Hujachelewa kuanza upya. Unaweza kufanya masomo hayo kupitia mtandao. Unaweza kuanza ukiwa na miaka 50, unaweza kuanza ukiwa na miaka 60. Unajua, haijalishi umri wako. Watu wengi hufikiri kwamba wakifikisha umri fulani basi hawawezi kufanya chochote. Je, mnajua kwamba si kuanza huduma hii mpaka nilipofika miaka 42? Sasa mna maoni gani kuhusu jambo hilo? Hata si kuwa nimeanza. Sasa ndiyo, nilikuwa na miaka 10 ya uzoefu katika huduma kabla ya hapo. Mungu alikuwa ananifunza na alikuwa amenipeleka katika shule ya Roho Mtakatifu. Nilifunza Biblia nyumbani, nilikuwa na watu 25 hadi 30. Miaka 5, kisha nilifanya kazi kwa miaka 5 katika kanisa moja katika mji nilioishi. Na nikiwa hapo nilijifunza jinsi ya kujiweka chini ya mamlaka. Kwa sababu ikiwa hujui jinsi ya kujiweka chini ya mamlaka, basi hustahili kuwa na mamlaka. Kwa hivyo huenda Mungu amekuweka mahali fulani wakati huna umpendi mkubwa wako na unaona anakukosea, huenda unaona hakutendei haki na unaona unakosea kwa njia hii na kwa njia ile, na unaketi mezani wakati wa chakula cha mchana kikikikikiki kama watu wengine. Basi unajua nini? Utaendelea kuzunguka na kuzunguka na kuzunguka mlima ule ule mpaka hatimaye uamue kusema, unajua nini?
Huenda Mungu aliniweka hapa kwa kusudi fulani, na yamkini kuna kitu ninachohitaji kujifunza kutokana na hali hii. Kwa hivyo nitajifunza tu kitu hicho ili niendelee mbele kwa kitu kingine ambacho Mungu amenitayarishia. Huo ni ushauri wa bure. Ikiwa unataka ushauri huo, unaweza kuupokea. Hebu tutafakari kuhusu watu kadhaa katika Biblia. Alipokuwa bado anazunguka zunguka nyikani akiwa katika hali isiyodhihirisha uwezo wake, Musa aliitwa kuongoza taifa. Huo ni mwanzo mpya. Hebu tafakari hilo. Anaishi nyikani, alikuwa amejaribu kumsaidia mtu aliyekuwa Myahudi mwenzake huku akifikiria kwamba alikuwa anafanya jambo la busara, lakini hakuwa anaongozwa na Mungu. Alifanya jambo hilo kwa msukumo wa hisia. Kisha alitishiwa na Misri mmoja aliyesema nitakuua. Basi alitoroka, ingawa Mungu hakumwambia atoroke. Na mwishowe akajipata nyikani. Na Biblia inasema alisalia hapo kwa miaka 40. Kisha ghafla, ghafla, napenda jinsi Mungu hufanya mambo ya ghafla maishani mwetu. Amen. Alikuwa nyikani kwa miaka 40, kisha ghafla. Mnanielewa? Unajua, miaka 40 nyikani, kisha ghafla kichaka chenye moto. Sasa anaongoza taifa. Mwanamke mwenye sifa mbaya aliyejulikana kama kahaba Rahab alikombolewa na akapewa jina la heshima katika kizazi cha Kristo. Mwanzo mpya. Alipokuwa anafanya kazi duni ya kuchunga kondoo, Daudi alipakwa mafuta na kuchaguliwa kuwa mfalme wa pili wa Israeli. Mwanzo mpya. Ruthu alikuwa mjane ambaye hakuwa na mahali pa kwenda. Alipewa maisha mapya ambayo hangefikiria anaweza kuwa nayo, kwani aliolewa na mtu tajiri zaidi nchini na hatimaye akajumuisha katika kizazi cha Kristo. Huo ni mwanzo mpya. Baada ya kuona aibu kwa ajili ya hofu iliyomfanya mkane Bwana, Petro alisamehewa na akatiwa nguvu ya kuhubiri siku ya Pentekoste. Huo ni mwanzo mpya. Amen. Baada ya kuwa katika utumwa wa dini iliyokufa na kuwatesa Wakristo wa hapo mwanzoni, Paulo anabadilishwa na kupewa mwito wa kuandika sehemu kubwa ya Agano Jipya. Mandugu na madada, huo ni mwanzo mpya. Na Mungu ana mwanzo mpya kwako. Yeye ni Mungu anayebadilisha watu. Mungu wa nafasi ya pili, Mungu wa mianzo mipya na mianzo mipya. Na hana kipimo cha idadi ya mianzo mipya anayoweza kukupatia. Basi mnalionaje jambo hilo? Hiyo ni habari njema sana, sio? Ni jambo la ajabu sana. Hasemi unaweza kuwa na mianzo miwili mipya, lakini baada ya hapo hakuna nyingine. Hata hasemi unaweza kuwa na mianzo 10 mipya, kisha baada ya hapo hakuna nyingine. Lakini shetani angependa mimi na wewe na nyinyi watu wote wazuri mnaotutazama katika runinga tuamini uongo wake anaposema umechelewa sana, umefanya makosa mengi sana, huwezi kutoka katika hali hiyo mbaya ya maisha yako. Haiwezekani. Nimekuwa mzee sana, nimechelewa sana. Wacha niwaambie hadithi moja. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Eric ambaye aliamua anataka kujifunza kucheza piano. Alifikiri, unajua, sina kipawa katika mziki, lakini nafikiri itakuwa vizuri sana nikijua kucheza piano kwa sababu kiongozi wangu wa mziki asipokuja kanisani sitatatizika sana huku nikijiuliza nitafanya nini. Basi kwa miaka 5 mchungaji Eric alihudhuria masomo ya mziki mara moja kila wiki wakati wa jioni. Na kila siku asubuhi aliamka na kufanya mazoezi angalau kwa saa moja kabla ya kwenda ofisini. Na ingawa bila shaka hakuwa na, unajua, kipawa cha kuzaliwa cha kucheza piano, baada ya muda alianza kuwa na ujuzi kidogo. Kisha ghafla mwalimu wake wa mziki alimtangazia kwamba alikuwa amemsajili katika mashindano ambapo atacheza piano mbele ya waamuzi. Basi alifikiria, hiyo ni ngumu sana kwangu, siko tayari kwa hiyo. Mwalimu wake alisema, kuwa chini ya shinikizo itakuwa vizuri kwako. Itakuwa vizuri kwako kucheza mbele ya watu. Utafanya vizuri, tunacheza vizuri kushinda jinsi unavyofikiria. Basi alienda na akaketi chini na alikuwa na wasiwasi sana. Na kidogo ilikuwa ngumu kwake kuanza. Alianza hata hivyo, na katika mistari ya kwanza alicheza vizuri sana na hakufanya makosa. Alicheza vizuri sana. Kisha ghafla alipoteza mwelekeo. Alipoteza mwelekeo kabisa. Alijaribu kupata mwelekeo sahihi katika wimbo wake, lakini alicheza kwa njia isiyo sahihi na ikasikika vibaya. Aliwaangalia waamuzi na akaona wakikunja nyuso zao. Na basi alifadhaika sana, aliweka kichwa chake chini na hatimaye aliwaambia, ni dhahiri kwamba nimesahau kile ninachopaswa kufanya na unajua yamkini sina ujuzi wa kutosha kuwa hapa. Ghafla mwalimu wake wa mziki alienda akamnong'onezea kitu sikioni. Alisema, bado hujachelewa, unaweza kuanza upya. Na unajua hakuwa amefikiria anaweza kuanza upya. Mara nyingi watu wanapojipata katika hali wanaiona kama kushindwa, hata hawafikirii kwamba kuanza upya ni uamuzi wanaoweza kufanya. Huwa hawana wazo hilo akilini kwa sababu wamekwama katika maisha yao ya zamani. Basi Eric alianza upya na alicheza vizuri sana, na waamuzi walimwambia amefanya kazi nzuri sana. Unajua, ikiwa umejaribu kitu mara ya kwanza na hukufaulu, unaweza kushangaa ukijaribu tena. Na ikiwa umejaribu mara 10 na hukufaulu, basi angalau unajua kwamba hupaswi kutumia njia hizo 10 tena, na umeziondoa katika orodha yako, na unaweza kujaribu njia nyingine tofauti. Ni wakati wetu wa kusahau maisha yetu ya zamani. Na hiyo inaweza kuwa maisha yako ya jana au ya leo asubuhi au miaka 25 iliyopita. Maisha ya zamani ni maisha yaliyo kando na maisha ya wakati huu. Unajua, Mungu anapenda mianzo mipya, nafasi ya pili na mabadiliko. Ni zoezi la kusisimua kutafuta vifungu vya Biblia vilivyo na neno mpya katika konkodansi. Mungu anapenda sana vitu vipya. Hebu tafakari hili. Kuzaliwa upya ni wow, ni mwanzo mpya. Jipe nafasi ya kuanza upya. Na Roho wa Mungu ajaze roho yako na kuongoze na kuelekeze. Hupaswi kujaribu kuishi maisha yako kwa nguvu zako mwenyewe tena. Una usaidizi wa Mungu. Amekupa asili mpya, roho mpya. Anatupatia namna mpya ya kuishi. Tutakapofika mbinguni tutapewa majina mapya. Mungu anasema ataumba mbingu mpya na nchi mpya. Isitoshe, kuna kifungu kimoja kinasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Tunaweza kusema kwamba Mungu ndiye mkuu wa mabadiliko. Sasa nataka nikwambie kwamba historia yako si hatima yako. Historia yako si hatima yako, lakini historia yako ni muhimu sana. Na nitakwambia kwa nini ni muhimu. Unaweza kujifunza mengi kutokana na historia yako. Kwa hivyo daima huwa tunasema sahau yaliyopita, na huwa tunamaanisha kusahau mambo mabaya ya zamani, kusahau makosa ya zamani. Lakini hiyo haimaanishi huwezi kujifunza chochote kutokana na historia yako. Ukweli ni kwamba historia yako ni mwalimu wako mkubwa. Kwa sababu unaweza kuangalia nyuma na useme, hii ilifaulu, hii haikufaulu. Nilijaribu kuishi bila Mungu na nilifadhaika sana kipindi hicho. Kisha kulikuwa na miaka kadhaa ambayo nilikuwa karibu na Mungu sana na kipindi hicho kilikuwa kizuri sana. Kisha nilirudi nyuma tena na miaka 5 ingine nilijaribu kuishi bila Mungu na nilijipata nimerudi ndani ya shimo. Hivi ndivyo huwa najihisi ninapoenda kanisani na najumuika na waumini wengine katika kumtukuza Mungu, na hivi ndivyo huwa najihisi nisipofanya hivyo. Haya ndiyo mambo yanayotokea nikiwa mvivu, na haya ndiyo mambo yanayotokea nikitia bidii. Haya ndiyo mambo yanayotokea nikitumia pesa ovyo ovyo. Haya ndiyo mambo yanayotokea nikila chakula kingi kiasi ambacho mwili wangu haukihitaji. Historia ni mwalimu mzuri. Dave huhubiri kidogo Ijumaa asubuhi katika makongamano yetu kuhusu historia ya taifa letu, kwa sababu anaamini kwamba ikiwa hatujui tumetoka wapi, basi hatutakuwa na mwelekeo wa kule tunakoelekea kama taifa. Basi kadri jamii inavyozidi kukosa maadili, ndivyo hali zetu nazo zitakavyozidi kudhoofika duniani. Basi tunaweza kuangalia nyuma na tuone historia ya Kimarekani au ya mataifa mengine ambayo pengine hapo awali alimcha Mungu kisha akapoteza mwelekeo. Kwa kweli si ngumu kung'amua kile kinachofana na kile kisichofana. Kwa hivyo huenda ikawa vizuri kwenu nyinyi wote kuwa na safari ya kibinafsi ya kihistoria na mtafakari juu ya maisha yenu. Jamani, najua jinsi maisha yangu yalivyokuwa nilipokuwa nimejawa na machungu na nilikuwa na hasira na kutosamehe kwa sababu babangu alinidhulumu kingono na mamangu hakufanya lolote kuhusu hali hiyo. Na najua matokeo ya hali hiyo, najua matokeo ya kukasirikia kila mtu. Najua matokeo ya kushikilia machungu ya zamani na kujaribu kutoa uchungu wako kwa kila mtu. Najua matokeo ya kulaumu kila mtu na kujaribu kulipiza kisasi kwa watu ambao hawajakukosea. Najua matokeo ya kudhibiti watu kwa giliba. Najua kwamba ukiwa na tabia hiyo, watu hawatakupenda. Hutaweza kuwa na marafiki kwa muda mrefu. Huwezi kuwa na ndoa ya kudumu. Kwa hivyo usiwe na tabia hiyo. Kwa hivyo ninaposema kwamba historia yako si hatima yako, Simaanishi kwamba huwezi kujifunza chochote kutokana na historia yako, lakini mtazamo wangu wa mafunzo haya ni kwamba nataka ujue kwamba hupaswi kukwama katika kipindi cha maisha yako ambapo ulishindwa kufaulu. Hata hupaswi kukwama katika msimu fulani wa maisha yako. Pengine uliwahi kuwa na msimu ambapo mambo yalikuendea mrama na huenda uko katika msimu huo wakati huu. Na pengine Mungu alikuleta hapa wikendi hii ili uweze kufahamu kwamba ikiwa utakataa kukata tamaa na utakuwa na matumaini, basi Mungu hatakurejeshea tu maisha uliyokuwa nayo, bali pia atafanya maisha yako yawe mazuri zaidi kushinda ya hapo awali. Amen. Nafikiri hiyo itatusaidia sisi sote kuwa na matumaini makubwa. Unajua sisi sote tuna historia, kila mmoja wetu. Lakini habari njema ni kwamba sisi sote tuna siku za usoni. Na hata nyinyi ambao maisha yenu ni mazuri sana wakati huu, hiyo haimaanishi hayawezi kuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo nangoja siku zangu za usoni kwa matumaini. Hebu tuangazie vifungu kadhaa sasa. Waefeso 2 mstari wa 10. Nataka niwapeleke katika safari ndogo ya neno la Mungu. Waefeso 2:10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Unajua Mungu ni Mungu anayependa kufanya vitu kuwa mpya. Anatukomboa tunapotubu kisha tunakuwa viumbe vipya. Anapenda mambo hayo yote. Unajua neno kutubu ni kama nyumba ya juu kabisa katika jengo. Na unajua watu huona ni jambo zuri mtu akisema naishi nyumba ya juu kabisa. Kwa sababu hiyo ni kama kusema huwezi kuwa bora zaidi ya hapo, huwezi kwenda juu zaidi ya hapo. Basi unajua nini? Tunapotubu, hiyo inamaanisha kwamba Mungu anaturejesha mahali pa juu zaidi ambapo tunaweza kuishi. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Mambo ya kale yamepita na mambo yote yamekuwa mapya. Tuliumbwa katika Kristo Yesu, tulizaliwa upya, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo, tuishi maisha mema ambayo alitutayarishia tuishi tokea awali. Basi jambo ni hili, kuna maisha mema ambayo kila mmoja wetu ametayarishiwa kuishi tokea hapo awali. Sasa hiyo haimaanishi kwamba shetani hatajaribu kutupokonya maisha hayo. Hiyo haimaanishi kwamba hatatuwekea vizuizi vingi katika njia zetu, lakini inamaanisha tunaweza kumshinda kila wakati ikiwa tutajifunza kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu. Wakati mtoto anajifunza kutembea, ataanguka mara nyingi, unajua hiyo? Atapata majeraha mengi, ngozi kutoka kwenye magoti, atalia sana, machozi tele. Lakini unajua nini? Daima atanyanyuka tena na ajaribu tena. Mmenisikia? Daima atanyanyuka na ajaribu tena. Na hilo ndilo jambo ambalo Mungu anaambia kila mmoja wenu afanye. Haijalishi utaanguka mara ngapi maishani mwako, mradi hutakata tamaa, mradi hutakata tamaa, hatimaye utafika mahali unapotaka kufika. Unajua, mwanzo mpya si kama ile ngazi ya umeme. Ni kitu ambacho unakipata kwa kupiga hatua moja baada ya nyingine kwa imani. Na kile ninachomaanisha ni kwamba huwezi tu kuingia katika ngazi ya umeme na amen. Si kama kuingia lifti, si kama ngazi ya umeme, ni kutembea hatua moja baada ya nyingine. Na wakati mwingine unaweza kupiga hatua moja kisha useme, oh jamani, nilifikiri huyo ni Mungu lakini sikufaulu. Basi rudi nyuma, jitayarishe tena, chukua hatua nyingine. Mungu atakuongoza na kuelekeza katika maisha mazuri zaidi unayoweza kuwa nayo. Lakini huwezi kuenda katika kitu hicho kipya ambacho amekutayarishia ikiwa umekwama. Pengine kuna watu hapo usiku wa leo au wale wanaotutazama katika runinga ambao wamekwama. Nataka nikujulishe kwamba hupaswi kusalia katika hali hiyo. Pengine unahisi umekwama katika kazi duni isiyokuwa na mwelekeo thabiti. Basi mbona usiwe na ujasiri wa kuchukua hatua ya kufanya kitu kipya? Lakini je, nisipofaulu? Na je, ukifaulu? Najua ni sharti tujikimu kimaisha, kwa hivyo sipendekezi ufanye jambo la kipumbavu, lakini unajua mara nyingi ili uweze kupata kile ambacho Mungu anataka upate, ni sharti uchukue hatua ya imani. Sipendekezi ufanye mambo ya kipumbavu, lakini Unajua, ni sharti uchukue hatua ya imani na utoke katika mambo uliyozoea. Unajua hutaweza kutembea juu ya maji ikiwa hutatoka katika mashua. Wanafunzi 12 na ni mmoja tu aliyetoka kutoka kwa mashua. Haya. Wakorintho wa pili 5:17. Najua wengi wetu yamkini tunaweza kunukuu kifungu hiki kama tumeshiriki katika mambo ya Mungu kwa muda mrefu. Hata hivyo, tutakisoma. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale, hali ya kiroho na ya kimaadili ya hapo awali yamepita, tazama yamekuwa mapya. Basi tunapozaliwa upya tunakuwa na mwanzo mpya. Hatusamehewi tu dhambi zetu zote, bali pia zinasahauliwa, zinatupiliwa mbali kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Basi pengine usiku wa leo unaweza tu kusema, mbona usiache kukumbuka kile ambacho Mungu amesahau? Ni mara ngapi utaleta jambo lile lile mbele za Mungu? Pengine hata hajui kile unachosema sasa, kwa sababu tayari ameshasahau jambo hilo. Ni kama anasema, ha? Ha? Kwa miaka mingi nilipiga magoti kando ya kitanda changu nikiwa muumini mchanga, wakati mimi na Dave tulikuwa bado vijana na tulikuwa na watoto wawili au watatu. Nilipiga magoti kando ya kitanda changu kila usiku na niliomba ombi lile lile. Mungu, nisaidie niwe mke mzuri, nisaidie niwe mama mzuri. La muhimu zaidi, nisaidie niwe Mkristo mwema, kwa sababu nikiweza kuwa Mkristo mwema kila kitu kingine kitafaulu. Na tafadhali nisamehe, tafadhali nisamehe Mungu, tafadhali nisamehe, tafadhali nisamehe. Na miaka kadhaa ilipita na nina uhakika huenda Mungu alikuwa anajaribu kuniambia jambo lile lile kwa muda mrefu, lakini unajua wakati mwingine inachukua muda kuweza kusikia sauti ya Mungu. Na usiku moja nilisikia ndani ya roho yangu, Joyce, nilikusamehe uliponiomba msamaha mara ya kwanza. Sasa unahitaji kujisamehe wewe mwenyewe na uendelee mbele. Amen. Basi huenda kuna mtu hapo usiku wa leo ambaye ni wakati wake wa kuchukua hatua na kusema, unajua nini? Nitapokea msamaha huo leo. Unaona, kujisamehe mwenyewe kunamaanisha, ni dhahiri huwezi kujisamehe mwenyewe, lakini kupokea msamaha kunamaanisha unaupokea wewe binafsi na unasema, jambo hili halitakuwa tatizo kwangu tena. Mojawapo ya mambo ninayowaambia watu mara kwa mara, kwa sababu ni jambo ambalo nilisikia Mungu akininenea miaka kadhaa iliyopita, ni kwamba humshangazi Mungu. Mungu hakushtuliwa na kile ulichofanya leo asubuhi au kile ulichofanya wiki iliyopita au kile ambacho wewe utafanya wiki inayokuja, kwa sababu anajua mwisho kutoka mwanzo. Na Biblia inasema kwamba anajua kila fikra ambayo bado hata haijaingia akilini mwako na kila neno ambalo hata bado hujalitamka. Hakuna chochote kunihusu mimi au wewe au mtu mwingine yeyote ambacho Mungu hakijui. Na bado anatufungulia mikono yake ya upendo na anatukaribisha tuwe na uhusiano naye, na anasema, nataka kukuumba upya katika Kristo Yesu. Nina mpango mzuri kwa maisha yako na nataka nikuwezeshe kutekeleza matendo mema niliyokutayarishia na uishi maisha mema ninayotaka uishi. Sisi sote tuna nafasi ya kuwa na mwanzo mpya. Nafikiri Biblia inaposema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, nafikiri hii inamaanisha kiroho amekuwa kiumbe kipya cha kufinyangwa. Unajua, ikiwa mtu ana kipara, nywele zake hazitakuwa eti kwa sababu ameokoka. Ikiwa mtu ana uzani mzito kupita kiasi, hata mke akiwa amepunguza uzani wake eti kwa sababu ameokoka. Tunafanywa wapya kwa ndani, tuna nafasi mpya. Na tukiacha kile kilicho ndani yetu kitusaidie, kinaweza kutusaidia na mambo yote yaliyo nje ya nafsi zetu. Unajua, Biblia inasema kwamba yote yanawezekana kwa Mungu. Kisichowezekana kwa mwanadamu kinawezekana kwa Mungu. Lakini nataka usikilize kile nitakachosema. Haisemi kwamba Mungu atakutendea mazuri yote unayotaka. Na nadhani wakati mwingine eti kwa sababu kuna ahadi katika maandiko, tunafikiri kwamba haijalishi tunaishi vipi, tunapaswa tu kusema na mimi napaswa kuwa na kitu hiki. Unajua, imani ya kweli huambatana na utiifu. Kwa hivyo Mungu anaposema yeyote aaminie atapokea ahadi hizi, kwamba vitu hivi vyote vizuri ni vya yeyote aaminie, hiyo haimaanishi mtu yeyote anayeamini akilini mwake. Ndiyo, naamini kwamba Mungu anataka niwe na maisha mema, kwa hivyo napaswa kuwa na maisha mema. Hapana, inamaanisha naamini Mungu anataka niwe na maisha mema na atanionyesha jinsi ya kuwa na maisha hayo Na nitachukua hatua za imani. Sasa nisikilizeni na msife moyo nikisema hivi. Itachukua muda, na yamkini itachukua muda mrefu zaidi kushinda jinsi ninavyofikiria, na huenda itakuwa ngumu kushinda jinsi ninavyofikiria, na huenda itanigharimu vitu fulani maishani mwangu. Nina azma ya kwamba nitashikilia kile ambacho Kristo alikufa ili nikipate. Na kama alikufa ili nifurahie maisha yangu, sitatembea nikiwa nimeweka kichwa changu chini huku nikiwa na huzuni kila wakati, eti kwa sababu kila jambo katika maisha yangu haliendi jinsi ninavyotaka liende. Amen. Na unajua jambo ni hili, unaweza kuja kwa mkutano kama huu na unaweza kwenda kanisani kwako na upate mziki mzuri na mahubiri mazuri, na sisi sote husisimuliwa na neno la Mungu, lakini ukweli ni kwamba ni lazima turudi nyumbani. Nimeona niwaambie hivyo kwamba mimi sitashinda hapa, nanyi pia hamtashinda hapa. Lakini kama mtaweza kuhudhuria Jumamosi usiku na Jumapili, nitarudi kuwapa neno Jumatatu asubuhi, unaona, kwenye runinga. Lakini ukweli ni kwamba, unajua, tusije tukapaa juu ya wingu la utukufu huku tukiimba nyimbo za kumtukuza Mungu eti kwa sababu tumeokoka. Tuna maisha halisia ya kuishi, maisha yenye uchungu na mahitaji halisia, na wakati mwingine maisha yenye watu waovu sana ambao si jambo la kupendeza kutangamana nao. Lakini Paulo alisema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yote kuifikia kiama ya wafu. Sasa Paulo alikuwa anazungumzia uwezo wa kufufuka unaokuwezesha kufurahia maisha yako kabisa, hata kama mambo fulani maishani mwako hayaendi kama unavyotaka yaende. Ni sharti tujifunze jinsi ya kushirikiana na Roho Mtakatifu. Mungu ana mpango mzuri kwetu. Tuna nafasi ya kuwa na mwanzo mpya. Tunakuwa viumbe vipya ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kuvifinyanga, lakini ni sharti tujifunze kujisalimisha kwake. Hilo ni neno maridadi, kujisalimisha. Nimeanza kulipenda neno hilo sana. Ni sharti tujifunze jinsi ya kujisalimisha badala ya kuonyesha upingamizi. Ni sharti tujifunze kujisalimisha badala ya kuwa na shingo ngumu. Tuko pamoja? Hebu tuangazie kifungu katika Warumi mlango wa 6 mstari wa 13. Kamwe hutaweza kufika mahali Mungu anataka ufike ikiwa hutajifunza jinsi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Pengine unasema, nataka Mungu anene nami, lakini huwa sisikii sauti ya Mungu. Basi unajua nini? Nafikiri wewe humsikia zaidi ya jinsi unavyofikiria. Nafikiri wakati mwingine huwa tunafikiri jambo hili la kumsikia Mungu linamaanisha kungoja kusikia sauti yake katika mazingira ya kuogofya, lakini kihalisia njia kuu ambayo Mungu hutumia kuongoza watu wake ni kupitia kujua. Ni hali ya kujua tu. Unajua tu napaswa kufanya hii, sipaswi kufanya hii. Au jamani, singelisema hilo. Yamkini napaswa kurudi na niombe msamaha, lakini hapana, sitaki kufanya hivyo. Hao pia unikosea. Kwa hivyo mara nyingi, kwa kweli mara nyingi Mungu hutuongoza na hutuonyesha kitu, lakini hatutaki kumfuata. Cha muhimu si kile tunachotaka kufanya. Na ni sharti tujifunze jinsi ya kujisalimisha, kwa sababu Mungu anataka kutupeleka mahali ambapo patakuwa pazuri kwetu. Mnaelewa hiyo? Na hata kama kuna kitu ambacho Mungu anakuambia ukiache, na unaona kidogo ni ngumu kukiacha, usione ni kama anakunyang'anya vitu vyako unavyopenda. Unajua yeye si baba mbaya anajaribu kukupokonya vitu unavyopenda. Ni kwa sababu kuna vitu anavyopaswa kuona maishani mwako kwa faida yako wewe mwenyewe. Mungu amekutayarishia kitu bora zaidi na anajaribu kukusaidia kuona kitu hicho, lakini kamwe hutaweza kukiona ikiwa hutaachilia vitu vibaya unavyoshikilia. Amen. Baadhi yenu marafiki zenu wako karibu kuangamiza. Nasema ukweli. Na unajua ni kwa nini hamtaki kujitenga nao? Kwa sababu hamtaki upweke. Hamtaki kukosa kualikwa kwa sherehe, hamtaki kukosa kitu cha kufanya Ijumaa usiku.
Kwa hivyo mnaendelea kufadhaika. Basi nataka niwaambie jambo. Niliishi katika upweke kwa muda mrefu nilipokuwa najaribu kumtii Mungu katika kufanya kazi ninayofanya sasa. Nilipoanza kufanya kazi hii, haikuwa kawaida kwa wanawake kuhubiri, na nilipoteza marafiki wengi. Nilifukuzwa kutoka kwa kanisa langu. Ilikuwa ngumu. Lakini sikutaka kufadhaika tena. Nilikuwa nimeamua siwezi kuendelea kufadhaika tena. Siwezi, ni lazima nimjue Mungu zaidi. Ni lazima nijue kama kumjua ni zaidi ya kwenda kanisani Jumapili asubuhi, kisha nirudi nyumbani na kugombana na mume wangu wiki nzima, kisha kurudi kanisani tena wiki inayofuata. Lazima iwe ni zaidi ya hiyo, na ni lazima nijue zaidi ya hiyo ni nini. Na kuna zaidi ya hiyo kwako wewe na wewe na wewe na wewe na kwa kila mmoja wenu. Kuna zaidi ya hiyo kwa kila mmoja wenu ikiwa utaamua kuanza kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu. Najua sipaswi kusema hilo lakini najua sipaswi kula hiyo lakini najua sipaswi kutazama kipindi hicho katika runinga lakini basi kimsingi unasema najua kile ambacho Mungu anataka lakini nitafanya kile ninachotaka. Basi usipange kupokea kile ambacho Yesu alikufa ili ukipate. Asanteni. Sawa, unaweza kuishi kwa namna hiyo na yamkini utaenda mbinguni ikiwa kweli unamwamini Mungu. Unaamini kwamba kweli Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, lakini unajua hata hiyo ni sharti iambatane na kiwango fulani cha utiifu. Nafikiri watu wengi wanaishi kidini sana siku hizi. Watu wengi husema tu, huwa naenda kanisani, lakini unaishi kwa njia gani siku hizo zingine za wiki? Unajua, wewe hufanya nini siku hizi zingine za wiki? Je, mahali unapofanya kazi kuna mtu yeyote anaweza kuona tofauti kati yako na watu wengine, au unaogopa watu watazungumza juu yako na wakuhukumu na wakukashifu? Je, unaogopa utakuwa na mtu wa kula naye chakula cha mchana? Unaona? Tunapaswa kusimama imara na tuonekane. Sisemi uwe na tabia za ajabu au uwe mtu ambaye watu wengine wanaona pengine wewe ni kichaa. Sizungumzii hali kama hiyo. Sizungumzii hali kama hiyo. Nazungumza kuhusu kuanza kufanya maamuzi ambayo unajua yatazaa matunda mema maishani mwako. Na kusema ukweli, ikiwa umejitenga na watu uliokuwa karibu nao, huenda utapitia kipindi cha upweke. Na kuhakikishia, yamkini utapitia kipindi cha upweke. Lakini pia nitakwambia hivi, yamkini kipindi hicho kitakufaidi sana, kwa sababu ikiwa huna mtu mwingine utamjua Yesu zaidi. Wewe na yeye mnaweza kuwa karibu sana ikiwa umebaki na yeye peke yake. Basi Warumi 6:13 inasema hivi, na naipenda: wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu na akili zenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu na akili zenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Sasa napenda hiyo. Wangapi kati yenu wanafahamu jinsi unavyohisi unapojaribiwa kutenda dhambi? Sawa. Basi wangapi kati yenu wanafahamu jinsi unavyohisi unapopinga jaribu hilo? Kisha wangapi kati yenu wanafahamu jinsi unavyohisi unapojisalimisha kwa jaribu hilo? Unajua unaweza kuepuka kuwa na ubishi mwingi nyumbani mwako kwa kuamua tu kwamba si lazima uwe mshindi katika malumbano hayo. Jamani, haya ni mahubiri mazuri. Siwezi kumwacha afikirie ndiye yuko sawa. Nimechoshwa na jinsi anavyofikiria yuko sawa kila wakati. Hayuko sawa kila wakati. Mpendwa, wacha nikwambie jambo, wanaume daima wako sawa. Yaani ndiyo kawaida yao. Nadhani ni kwa ajili ya nafsi zao. Wanafikiri wako sawa kuhusu kila jambo. Lakini akina dada, tunajua si hivyo. Lakini hiyo ni siri yetu. Tutaacha tu wafikirie hao ndio wako sawa. Jamani, jamani, jamani. Waibrania mlango wa 10 mstari wa 16. Hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana.
Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao, fikira zao na ufahamu wao wa ndani kabisa nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Sitaukumbuka tena kabisa. Sasa sikilizeni hii, kwa sababu nafikiri kile nitakachosema katika dakika chache zijazo ni muhimu. Basi ondoleo, msamaha wa adhabu ya dhambi la hayo dhambi na kuvunja sheria likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Basi tunachopaswa kujifunza na kutumia katika maisha yetu kutokana na hayo ni hiki. Yesu alipolipa gharama ya dhambi zetu, ilikuwa ni zawadi yenye thamani kubwa tena kamilifu, kiasi kwamba hakuna tena sadaka inayopaswa kutolewa kwa ajili ya dhambi. Hatupaswi hebu niwape mifano michache. Ninapofanya makosa na nimwombe Mungu anisamehe na nipokee msamaha wake, sipaswi kuhisi kuhukumika. Hilo ni jambo gumu zaidi kwetu kuelewa, kwa sababu tunafikiri tunapaswa kujihukumu angalau kwa siku chache na tutafakari jinsi tulivyo waovu. Ni changamoto kubwa kupokea msamaha wa Mungu na kuendelea na maisha yako. Lakini Yesu alisema, samahani, Biblia inasema hakuna tena adhabu unayopaswa kulipia. Na hili hapa jambo ambalo nimejifunza. Nimejifunza jambo hili katika maisha yangu, na huenda baadhi yenu mmepitia hali kama hii. Nafikiri kama maisha yako ya zamani hayakuwa mema, au pengine ulifanya maovu makubwa zamani. Unajua, pengine ulitendewa maovu makubwa zamani. Lakini hupaswi, ikiwa umempokea Kristo, hupaswi tena kuadhibiwa kwa maovu hayo na hupaswi kuendelea kuomba msamaha. Na kile nilichofanya kwa miaka mingi ni kwamba ingawa niliamini msamaha wa Mungu, nilihisi kuhukumika kila wakati. Nilibeba mzigo wangu na kujihukumu kila mahali nilikoenda. Na huwa nasema hivi, na ni jambo la kuchekesha, lakini ni kweli, sikujihisi niko sawa kama sikuwa na hisia mbaya. Nilizoea sana kuwa na hisia mbaya na hisia za kuhukumika kwa ajili ya jambo fulani, kiasi kwamba nilipoanza kuelewa kwamba sikupaswa kulipia makosa yangu, niliona ukweli huo si sawa. Ni kama kusema si sawa kuhisi vizuri kiasi hiki. Na ilinichukua muda kuelewa kwamba ni sawa kabisa kuwa na hisia nzuri. Na jambo lingine lililonitatiza sana ni kwamba ilikuwa ngumu sana kwangu kufurahia maisha yangu. Nilijua sana kufanya kazi. Nilikuwa na bidii sana. Ukinipa mradi nitaufanya kwa bidii, kwa sababu nilijihisi vizuri nilipofanya kazi na nione matokeo yake. Msingi wa thamani yangu ulikuwa ni kazi yangu. Na Mungu hataki msingi wa thamani yetu uwe ni kazi tunazofanya. Anataka msingi wa thamani yetu uwe ni sisi ni nani katika yeye. Na tukiwa na mtazamo huo, basi haijalishi tunafanya kazi ya aina gani, hatutaona ni lazima tuwe na cheo cha juu. Tunaweza kuwa na furaha tukifanya chochote ambacho Mungu anataka tufanye. Na ikiwa atakuweka jukwani, sawa. Na akitaka uoshe choo, pia sawa. Kila mtu anataka kuwa hapa juu, lakini hupaswi kuwa hapa juu ikiwa Mungu hajakuita kuwa hapa. Hii saa moja ya umashuhuri na heshima si kitu ukifikiria majukumu mazito yanayoambatana nayo. Furahia kuwa kile ambacho Mungu anataka uwe. Hupaswi kupoteza furaha yako ili uone unalipia makosa yako ya zamani. Hupaswi kuhukumika kila wakati ili uone unalipia makosa yako ya zamani. Hupaswi kuishi maisha yako ukifanya kazi, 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 kazi ili ulipie makosa yako ya zamani. Ni sawa kufurahia maisha yako. Amen. Na ni sawa kufurahia maisha yako. Unajua, Mariamu Magdalena alikuwa ni mwanamke mwenye historia mbaya. Wow. Na kama hamkujua, Magdalena halikuwa jina lake la pili, ulikuwa ni mji aliotoka. Ni sawia na kuniita Joyce Fenton. Hiyo ndiyo ilikuwa desturi yao wakati huo.
Kulikuwa na Mariamu mwingine ambaye alisafiri na Yesu ambaye alitoka Bethania, kwa hivyo walimuita Mariamu wa Bethania. Basi huyu alikuwa Maria Magdalena. Na unajua, wakati mwingine Mungu hachagui watu mashuhuri wanaotoka maeneo mashuhuri. Yesu wa Nazareti. Laweza neno jema kutoka Nazareti? Mbona Mungu hakumtoa katika mji wenye umashuhuri zaidi? Mbona hakuchagua wanafunzi walioheshimika zaidi? Mbona hakuchagua mwanamke aliyeheshimika zaidi kumpaka Yesu mafuta yenye harufu nzuri? Unajua, yamkini Mariamu alikuwa kahaba hapo zamani. Marashi aliyotumia kumpaka Yesu, huenda, sina kifungu cha kuthibitisha wazo hili, lakini hebu tutafakari pamoja. Huenda aliyanunua na pesa alizopata kutokana na kazi yake ya ukahaba. Lakini unajua, hayo ndiyo aliyokuwa nayo. Yalikuwa ni thamani ya mshahara ya mwaka mmoja. Na Yesu alikuwa amemfanyia kitu kikubwa sana kwa kumsamehe. Mapepo 7 walitolewa kutoka kwa Mariamu. Biblia inasema alikuwa mwanamke muovu sana. Lakini hata hivyo, sikiliza hii, alisafiri pamoja na Yesu. Wow, alisafiri na Yesu. Sasa unajua, mimi huwa mwangalifu sana napochagua nani atakayesafiri na mimi, hasa watakaokaa karibu na mimi, kwa sababu sura zao zitakuwa mbele yangu wakati wote. Na huyu hapa mwanamke muovu kupindukia na anasafiri pamoja na Yesu kila wakati. Unajua, ukishasamehewa, umesamehewa kikamilifu. Wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Ya kale yamepita. Na ndani ya Kristo sisi sote tuko sawa. Je, unaweza kuelewa hiyo? Ndani ya Kristo hakuna tena mume wala mke, Myahudi wala Myunani, mtumwa wala mtu huru. Sisi sote tuko sawa ndani ya Kristo. Sisi si kitu bila yeye, na yote tuliyo nayo ni kwa ajili yake. Natekeleza kile ninachotekeleza kwa sababu Mungu amenipa kipawa cha kukitekeleza. Singeweza kukitekeleza kama singekuwa na kipawa cha kukitekeleza. Hungeweza kutekeleza kile unachotekeleza kama hungekuwa na kipawa cha kukitekeleza. Sikilizeni kile nitakachosema. Tafadhalini eleweni hii. Hakuna kitu chochote ambacho Mungu ametupatia tukitekeleza ambacho hakina thamani. Mmenisikia? Shetani daima hutaka kutufanya tujione hatuna maana. Hatuna maana. Kaka zake Daudi walipoenda kuzungumza naye, alipoenda vitani, hawakumtaka awe hapo kwa sababu alijua kwamba alikuwa ametiwa mafuta kuwa mfalme, na jambo hilo liliwatia wivu. Walisema, kondoo wale wachache umemwachia nani? Walitaka kumfanya jione hana maana, walitaka kumfanya jione hana maana. Na unajua si lazima tusome vifungu hivi vyote, lakini katika Korintho wa kwanza mlango wa kwanza inasema kwamba kwa makusudi Mungu huchagua. Hapana, wacha tuisome. Wakorintho wa kwanza 1:26. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Tafadhalini sikilizeni hii, bali Mungu aliyachagua kwa makusudi mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua kwa makusudi vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Mungu hutumia kile ambacho dunia inaweza kutupa kama takataka. Mmenisikia? Kamwe usijione huna maana. Hata watu wengine wakikufanyia hivyo usikubaliane nao. Sema hapana, mimi ni mtoto wa Mungu. Nimesamehewa, mimi ni kiumbe kipya na sijali nilifanya nini hapo zamani. Siku zangu za usoni ni nzuri ajabu na sitazipoteza.
Unajua, daima huwa nasema hivi, tafadhali eleweni hii. Nilikuwa na mwanzo duni maishani mwangu. Ulikuwa ni mwanzo wa masikitiko na uchungu mwingi, lakini namaliza vizuri. Na kila mmoja wenu anaweza kupokea baraka hiyo hiyo, si kuipokea akilini tu, bali inaweza kudhihirika maishani mwenu ikiwa mtajifunza neno la Mungu na mwache Roho Mtakatifu aongoze maisha yenu. Unajua, tumekuwa tukijaribu kuambia tu jambo hili tunapowapatia nafasi ya kumpokea Kristo katika mikutano yetu, na hapo nyuma kidogo niliwahi kuzungumza na Michael kuhusu swala hilo. Nilisema, unajua, na tatizo kwamba watu wengi hufikiri kwamba watampokea tu Yesu kisha wamwelekeze kwa matatizo yao ili ayatatue, kisha baadaye wataendelea kuishi kama wanavyotaka, kwa sababu hali hiyo imekithiri sana. Wacha nikwambie, ukizaliwa upya kikweli ni sharti kuwe na mabadiliko, na namaanisha mabadiliko makubwa. Sisemi uwe bila dosari, lakini ni sharti kuwe na mabadiliko. Na tunapaswa kuwa tunabadilika wakati wote na kukua na kuwa zaidi na zaidi kama Kristo. Na nafikiri wakati mwingine kile tunachokosa kuelewa ni kwamba ndio unaweza kumpokea Kristo. Hiyo peke yake ndiyo unahitaji kufanya ili usamehewe dhambi zako, kuamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Lakini ili uwe na maisha anayotaka uwe nayo, unahitaji kuwa tayari kujitoa na kujisalimisha kwake. Pia kama anavyosema Mike, unahitaji kuwa tayari kumpa maisha yako yote. Sijali unafikiri una hekima kiasi gani, huna hekima ya kutosha kuendesha maisha yako kivyako.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.